Sana.
Lakini alifanya makubwa ndani ya Simba. Tuliona na tulisikia. Kuna mengi ambayo tuliyaona akiyafanya na mengi tulisikia ameyafanya. Hili tu huenda tukayakumbuka yapi Ibrahim Masud Messi?
Sawa. Sasa Ibrahim, kabla huja kutoa maoni yako na wewe, naona kuna kitu amekiposti hapa ndugu yangu Hamisi Kigwangalla. Kama utaniruhusu HK pia nimsome hapa, alafu ili uje utiririke vizuri.
HK. Sawa.
Hamisi Kigwangalla anasema sijui kuna kitu gani kinaendelea ndani ya klabu yetu ya Simba. Sijui kwa uhakika, lakini nasoma comments za wadau na mashabiki wa Simba kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii na wengine wakichukua muda wao kuniandikia message kabisa. Baadhi wakitaka nigombee uongozi ndani ya Simba na wengine wakinisimanga kuwa ninunue hisa za Simba sasa kwa kuwa tajiri anauza hisa zake. Kuhusu kugombea nafasi yote ile ya uongozi ndani ya Simba, jibu langu mara zote limekuwa hapana. Kiukweli sijawahi kutamani kuwa kiongozi wa Simba hata mara moja. Mimi ni shabiki na mwanachama tu, itabaki kwa hivyo. Kitu cha wengi lazima kiwe na maneno tu, sababu ni cha wengi. Usitegemee watu watanyamaza. Wabunge tunasemwa kila siku, wai? Kwa sababu ni mali ya umma, tumetaka wenyewe. Hata mwekezaji wetu angetaka asisemwe, angeanzisha klabu yake kama mzee Bakhresa tu, wala asingetusikia kumsema. Ukitaka kuchukua hisa za klabu kama Simba ni lazima uwe mkweli, muwazi na serious kidogo. Ukileta janja janja tutakuvumilia kidogo, mwisho tutasema klabu yetu ina maslahi ya umma na ni lazima tutayalinda siku zote. Kama sio Kilomoni basi ni Kigwangalla ama Kingwendu.
Eh?
Ndio, kama kweli mwekezaji ameshindwa kuwekeza na anataka kuondoka, management ya Simba waweke wazi, wana Simba tutaamua, sio kuleta vijembe. Mimi sijawahi kufikiria kuwekeza kwenye mpira, lakini nikilazimika kufanya hivyo niko tayari kufikiria na kutafuta namna. Aidha, najitolea bure kuwa consultant wa Simba kwenye eneo la uwekezaji, mikakati na masoko, management, uongozi na usimamizi katika kipindi cha mpito. Kama kweli mwekezaji anaondoka, Simba haipaswi kuterereka au kutetereka mpaka kiasi cha kuzua taharuki juu ya basi tu. Kama kweli tumenyang'anywa, haswa ikizingatiwa mikataba ya matangazo ya wadau tulionayo, achilia mbali mauzo ya jezi, viingilio na wafadhili wengine. Alafu akaandika NB, mwekezaji hakuwahi kulipia hisa zake, hivyo hana haki ya kusema anauza hisa. Kuhusu ufadhili aliotoa, binafsi kama mwanasimba namshukuru na kumpongeza kwa juhudi hizo. Hata hivyo haikuwa bure, kwa sababu hatujui alikuwa akifaidika vipi kwenye matangazo ya bidhaa zake. HK nje ya box ameandika. Umemsikia?
Nimemsikia uzuri sana.
Ndio.
Tuna mengi sana ya labda ya kuyazungumza kwa haya ambayo tunayaona. Mengine yanakuwa ni ushauri, mengine unakuwa umesikia, mengine ni wanasema ni yanatoka kama binadamu.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo pia nimechukua kwa Bwana Hamisi, Bwana HK.
Ndio.
Baadhi ya vitu ambavyo nimechukua kwamba jambo la wengi ambalo linahusu taasisi litasemwa, sio kwenye mazingira aina yote, ila kwa uzuri, ama kwa ubaya, litasemwa tu kwenye mazingira aina yote.
Kwa ubaya. Ndio.
Hilo pia nimelichukua. Lakini pia kwenye Barbara ameondoka kwenye klabu, na awali mzee Farasi wa Vita aliniuliza kwamba kuna mangapi ameondoka, mengine hajafanya.
Ndio.
Anasema of course amefanya vitu vingi sana, kwa sababu hata mikataba kwa mfano iliyoingiwa juzi hapa alikuwa ni miongoni mwa ni sehemu ya mikataba.